Inasema,
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu.
kwa kuwa sasa hatukupokea roho yenye nini? Roho ya utumwa inayoleta nini?
Hofu.
Hofu. Kwamba huyu roho tunaenda kumpokea, roho ya watoto wa Mungu ni sio roho inayotufanya sasa mtumwa. Maana tuliona utumwa ni dhambi inatuweka kwenye utumwa wa dhambi, tunaitumikia dhambi. Sasa roho hii haitufanyi kuwa watumwa wa dhambi, maana sasa naishi ndani yetu, ila ni roho aina gani? Endelea.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Tulipokea roho, watu sasa tunapokea roho, roho inayotufanya wana wa nani? Inayotuita wana, inayotufanya tunakuwa watoto wa Mungu. Sasa daraja linakuja mpaka sasa tunatoka kwenye utumwa wa mwili kututumikisha mpaka tunakuwa watoto, wana, watoto, wana wa Mungu, watoto wa nani? Wa Mungu. Endelea sasa.
ambayo kwa hiyo twalia Aba,
Ambayo sasa watoto wanalia nini?
Baba,
Aba,
yaani Baba.
yani baba. Sasa tunaenda kuangalia, hatukupokea roho yenye kututia hofu. Nitazungumzia kwa kifupi namna ya kuishi sasa bila hofu. Tunakuta kwamba tatizo la hofu ndiyo tatizo kubwa sasa ulimwenguni. Na hofu, kila mmoja ana hofu yake. Nafikiri hata ulipokaa hapo una hofu yako. Kila mmoja hata sasa hivi ukikaa na mtu una hofu yako inayokusumbua. Sasa roho ya kufanya kuwa mtoto wa Mungu ni roho inayokuondoa usiwe na hofu, inayokuondolea hofu. Lakini duniani kuna hofu, ndio maana tuletewa, kuna hofu ya corona ilipita hapa, kuna hofu ya tufani inaendelea, inatokea mara nyingi, kuna hofu ya vita huko mataifa hayo, na ukiingia kwenye mtandao unaona kuna hofu. Urusi inataka itishie Marekani, ukiipa Ukraine nini nami nitafanya hichi. Kuba huko, Kuba huko nako kuna hofu. Sasa hofu inatengenezwa na ili utawaliwe mpaka jambo itakayokutawala ikuingize kwenye hofu, na ukishajenga tu hofu unatawaliwa. Sasa watoto wa Mungu ili wasitawaliwe, wanaondolewa kwenye hofu, wanaondolewa kwenye hofu. Na tuliona ukiongozwa na Roho, ukiacha zile tabia za kimwili zinazotutawala, zile tabia ndio zinazoleta hofu. Hizi tabia tukiziacha tukabaki watoto wa Mungu, hofu inaondoka. Zile tabia zinazoleta hofu ndizo tunaziacha, alafu tukibaki watoto wa Mungu, hofu inaondoka. Sasa chochote kinachotamkwa kitatisha watu, ila wewe hautatikisika. Wakisema kuna tufani inakuja, utasema roho niliyoipokea sio roho ambayo inaogopa tufani. Mimi siogopi tufani, maana kwenye tufani kuna nguvu ya roho ile itakuongoza. Sasa soma, roho hii inatuingiza ili tuondoke kwenye hofu, roho hii inatuingiza kwenye upendo. Naomba soma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 18.
Anasema katika pendo hamna hofu.
Inasema, katika pendo, roho tunaipokea inatufanya wana, wana wa Mungu. Mungu ni pendo. Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Sasa wana, watoto wa Mungu wanaishi kwenye upendo. Wanapoishi kwenye upendo, katika pendo, ile pendo la Mungu, kwamba Mungu anawapenda. Kwa maana jinsi Mungu alipenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na amani.
Kamili huitupa nje hofu.
Pendo lililo kamili, pendo la Kristo, ukijua Mungu anakupenda, inaondoa nje nini? Hofu. Nashukuru sana, juzi tulienda kumwona mgonjwa mmoja tukiwa na Vero, kwa hiyo tunamuita Vero Bonge. Ila siku hizi naona ubonge unaisha, unapungua pungua, ya mzaa mtoto wa kiume anamnyonya kweli. Sasa tulienda kumwona pia pale, akasema nakufa, nakufa, nakufa. Nilishukuru sana, kumbe huyu dada anaweza kaingia kwenye kamati ya maombi akawa vizuri. Kwambia kemea hiyo roho, ondoa hofu, kemea, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, fire hiyo, kemea. Nikasema kumbe nimetembea na mtu wa maana sana, Mlali. Kemea hiyo hofu, kemea, kemea hiyo hofu, Tom, kemea hiyo, kemea. Nikasema katika Kristo ina ile pendo inakemea nini? Hofu. Hofu haikai katika moyo wako. Sasa unapoona jambo lolote, dunia inapojiandaa kutuweka kwenye hofu, ile pendo la Kristo, maadamu unapendwa, hauna nini? Hauna hofu. Sasa unafikiri, ngoja nichukulie basi, tuchukulie kiduniani hapa tu kawaida. Mtoto wa Mama Samia ana hofu kwamba atatekwa usiku. Akilala pale kwao, ana hofu kwamba atatekwa. Si anajua kuna walinzi wako tu hapo nje. Yuko sawa kabisa, hana nini? Hana hofu. Nasi pia maadamu ni watoto wa nani? Wa Mungu. Katika pendo, ile pendo inafukuzia hofu mbali, maana Mungu anatupenda. Eti neno kama hilo mtu haipokei vizuri, eti kwa sababu ameridhika ni kama anatimiza unabii wa Nuhu. Unajua kuna mwingine yuko hapa anatimiza unabii wa Nuhu kwamba kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo kama kuja kwake mwana wa Adamu, atakuta wana watoto wamekaa wameridhika, hawapendi maombi. Hata maombi ya siku 40 ilipoisha, wao wote wengine hawakuhudhuria hata siku moja. Eti hiyo nabii itatimia wapi? Kwako. Na ukifunga kwamba asubuhi kuna baridi, tuna ya jioni. Jioni nako utasema kuna upepo. Asubuhi baridi, jioni ni nini? Upepo. Mwingine ukisema baridi sina, mbwa wako barabarani. Lakini anaposafiri kwenda Mwanza, mbwa wote wanakufa. Unajua siku moja nilikutana na mama moja, nilikuwa nampeleka mke wangu hospitalini, nikakutana na mama moja usiku, nikasema sasa, tukasema mama nini? Eti amepigwa na mume wake usiku saa, tena ilikuwa ni muda wa saa 8 8 hapo. Amebeba vitu vyake anatembea anaenda anakoenda. Lakini tungemwambia twende maombi. Lakini amefungwa ndani. Lakini jamani, hata wakina mama si wengine mlishafanya hivyo na huko hapo. Uliondoka wala hukuona kama ni usiku kate. Ukafungwa unaenda kulala kwa balozi. Katika pendo hakuna nini? Katika pendo unaweza ukatoka nyumbani ukaja kwenye maombi. Maadamu unaenda kumwabudu nani? Mungu. Sasa watoto wa Mungu wanaotaka kupokea Roho Mtakatifu wanakamilishwa katika pendo, na katika pendo wanaondoa hofu. Hofu ya kimaisha ipo, lakini katika pendo tunajua Mungu atanivusha tu. Katika pendo hata kama unaumwa unajua mimi, si tulisema Yesu alisema unaitwa kwa jina langu, na maana nakaa ndani yenu. Unaweza ukamwambia Mungu kwamba mwili ulioikalia inaumwa na wewe umwa hivyo hivyo, usiponiponya na wewe ufanyeje? Jamani, mama moja si alishasema hivyo na tulipewa kisa hapa hospitalini hata hapa hapa mjini. Akalala akasema, Baba, ulisema mwili wetu ni hekalu la Roho wako na mwili wangu unaniuma hivi, naomba na Roho wako naye ndani yangu naye haumwi hivyo hivyo kama hutaki kuniponya.
Sasa roho naye ataumwa, si akaponywa? Lazima katika pendo uondoe hofu mbali. Sasa soma kile kitabu cha Zaburi 56. Zaburi 56 na ile fungu la 3. Uone jinsi leo nashughulika katika pendo. Roho Mtakatifu anapotufanya wana, tunalia Aba, yani Baba, anataka tuondoe hofu. Maana hofu ndio inayotuletea migogoro. Hofu ndio inasababisha watu ni wachoyo. Watanimalizia, watanimalizia. Yaani kuna mtu analia kuanzia anaanza kula mpaka anamaliza, ugali mdogo, ugali mdogo, ugali mdogo, mpaka anamaliza kula ugali ni mdogo, mpaka ya mwisho tumboni anakuta aje, yaani iliyoingia tumboni ni mdogo. Bora nishukuru yule ndugu yangu, ingawa alitumia njia mbaya, aliona ugali ni mdogo akaivutia bangi, akaiona inafika kule juu. Sasa akasema ugali mkubwa ishi. Ingawa inaisha, lakini anaiona iko nini? Bangi iko juu tu. Akashiba, lakini ugali ni mdogo. Endelea.
Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Siku ya hofu yangu, maana wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Siku ya hofu yako utamtumaini Mungu. Pale ambapo hofu inaingia, mtumaini Bwana, mtumaini. Na wale wanaoongozwa na Roho, walio watoto wa Mungu, siku ya hofu hawi na hofu. Siku ya hofu anamtumaini nani? Ndio maana tuliona wakina Shadrach, Meshach na Abednego, siku ya hofu hawakuwa na hofu. Siku ya hofu walimtumaini Bwana, hata wanaingia kwenye tanuru la moto, lakini bado wana ujasiri, wala hawakuogopa. Walisema wala hatuna haja wa jambo lolote, maana tunamtumaini nani? Mungu. Siku ya hofu, siku ya hofu tunamuona Petro yuko pale gerezani, amefungwa pingu na mkono wa askari huku huku na miguu, amevuliwa, yuko uchi, amelala, lakini amepiga usingizi. Maskari hawajalala, wanahofu kwamba atatoroka, lakini amepigwa pingu, lakini yeye amelala mlala, usingizi wa maana. Biblia imeandika malaika akaja akamwamsha. Ngoja nikwambie, wewe uandikiwe siku ya kufa ni kesho, umefungwa na maaskari, si ndio utapiga kelele usiku kucha mpaka asubuhi, utaimba yeye baba, ndio utasema kwa nini, ndio utaanza yale maombi ya wasiomwamini Mungu ambao wanaanza kwa nini, wanaanza na kumuuliza Mungu maswali, si ndio hivyo? Unaweza ukaenda kwa babako na eti unataka kumuomba kitu, na kwa nini baba hujanipa daftari? Kwa nini? Maombi ya ambao hawajapokea roho, wanaokuja mara moja kwa wiki siku ya Sabato, ndiye anakuja kanisani mara moja chop, kama kiberiti pyech, haonekani tena. Na kama kuna watu ambao, ndugu zangu, tumeshindwa kumwelewa Mungu sana ni sisi. Wenzetu huko wanaomba, wakisema kuna maombi wanaomba. Hata ndugu zetu hao watoto wa mama mdogo wakitangaza kuna mfungo wa ile Idi, wote hata kama ambaye haendi huko, lakini utakuta anajua kuna nini, na wanahudhuria msikitini. Lakini wenzetu wa humu, eti 40 hii mtu bado alikuwa hajui yuko nyumbani, eti mimi nilikuwa sijui. Lakini ingetangazwa fulani mwimbaji fulani amekamatwa hapo Ugoni, ungeshapata habari. Yaani ungeshapata habari. Wanawake wanaopigwa mitaani wote unawajua. Kama unajua hadi pesa ya kanisa inaliwa na hujawahi kujua imeliwa shilingi ngapi, na si kwani unajua idadi? Eti maombi tu ndio unasema nilikuwa sijui. Hatujatangaziwa vizuri. Wakutangazieje?
Wa neema yote. Unajua acheni siasa, njoo kwenye nini? Muombe Mungu, acha siasa. Unajua kuna dini ambao Wayahudi walikuwa nayo, dini ambayo inampinga hadi Yesu, wanasema Yesu amevunja nini? Sabato. Dini ya siasa haitatusaidia. Tumefika wakati wa kila mmoja kuwa na dini ya Mungu, na dini ya Mungu inaongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anakuingiza katika pendo. Katika pendo nampenda Mungu, katika pendo ukisikia habari za Mungu utakuja. Na hawa walioondoa hofu, naomba soma kitabu cha Mithali 3 fungu la 23 na 26, napoenda kumaliza ili waimbaji tuimbe pia. Mithali 3 anzia fungu la 23 kuendelea. Walioondoa hofu, ona maisha wanayoishi. Soma soma msomaji. Na kwenye simu inatafutwa muda mrefu hivi. Mithali 3 anzia, haya endelea.
Anasema, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama,
Inasema ukiondoa hofu, ukikaa katika pendo la Mungu, ndipo utakapokwenda katika njia zako salama.
salama,
Njia zako utaenda salama, ndiyo,
wala mguu wako hautakuwa.
wala miguu yako haitajikwaa.
Ulalapo hutaona hofu.
Ulalapo utaona nini? Tunaona, unajua wanaolala na hofu, si unawajua tu. Kwanza ombi yake, ombi la anayelala na hofu, ukisikia anavyoomba, yani yeye akianza anakemea tu wachawi, wachawi. Unajua nilimwambia mtu kwamba kama kuna sehemu inabidi tuna amani ya kulala ni Tanzania. Yaani sisi tunakuta wengi hatukemei, hatuna waasi ambao tunatarajia kwamba watakuja kutuvamia, tunakemea tu nini? Ya baba, wachawi, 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 wachawi. Sasa kwa sababu una hofu na umelala na wachawi, umewatamka tamka, hata kwenye hofu unatamka tamka ukalala, utaota wanakukimbiza. Utalala bila nini? Bila hofu. Na ukitaka kujua wenye hofu hawasomi Biblia, ila wakitaka kulala wanaweka kitandani. Asomi Biblia, ila akienda kulala analala nayo kwenye nini? Sasa nafikiri Biblia ni bunduki. Shetani alisoma nini?
Biblia.
Si alisoma Biblia, alisema imeandikwa. Mungu anasema, tulijifunza hiyo. Hayo maneno ya Biblia yaweke kwenye ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtafanyaje? Sasa unapoondoa hofu kilala, maadamu una neno la Mungu, unaomba, Baba, naomba ulinzi wako uzunguke nyumba hii. Maana katika pendo tunajua malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwafanyaje? Na kuwaokoa. Huyo ni aliyoko anaishi katika pendo, anajua kuna malaika wanaozunguka wakifanya kituo, wakiwaokoa wanaomcha Mungu. Sasa hata nikilala najua malaika wako wapi. Hapa Tarime bahati nzuri ni kanda maalum. Si maaskari wanaamkaga hapo, ukitoka hapo jioni sasa hivi, si utakuta wanazunguka hapo, wanapita kwenye mitaa. Wanawazungukia raia wa wapi? Wa Tarime na kuokoa na vibaka. Sehemu mbalimbali hapa mjini wanazunguka. Malaika wa Bwana pia hufanya nini? Kituo wakiwazungukia. Sasa unapolala hutakuwa na hofu. Ndiyo, endelea.
Naam, utalala na usingizi wako
Naam, utalala usingizi wako.
utakuwa mtamu.
Bwana, si usome kwa sauti kubwa.
Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu.
Utalala, usingizi wako. Jamani, nani alishaonja utamu wa usingizi? Unajua sasa hivi wenye hofu usingizi unaisha kila kushtuka kwenye usingizi. Yaani akianza kulala saa 4, akishtuka saa 5 atalala mpaka asubuhi. Akiendelea akishtuka saa 7 ndiye atalala pia mpaka. Unajua unafunga na hata wewe uko hapa. Ndio maana tunaposema neno la Mungu tunakuombea na wewe ili ondoe hofu leo ukalale usingizi uwe mtamu. Nilisema kuna mtu mmoja, yani kwanza namshukuru sana mimi napenda tu kusema nisimfiche mke wangu. Yeye anapoenda kulala sema, oh, asante Mungu uliyenipa kitanda, kitanda ni kitamu kulala. Usingizi mtamu. Na analala kweli. Sasa usingizi mtamu, unalala mpaka ukishtuka unasema, ah, kumekucha. Hey. Yaani hata siku moja itokee umelala mpaka umeshangaa tu, yani usingizi mtamu mpaka unashangaa maombi yamepita. Unabaki hapo unakimbia unakuja tumechelewa kidogo. Usingizi ulikuwa nini? Mtamu. Umemaliza fungu la imeenda mpaka 26.
25 anasema usiogope hofu ya ghafula,
25 inasema sasa kama usingizi ni mtamu, usiogope hofu ya nini? Ya ghafla, kwamba ghafla naweza nikapata hofu. Usiogope hofu ya ghafla, ndiyo,
wala uharibifu wa waovu utakapokufika.
wala uharibifu wa waovu itakapofanyaje? Itakapofika. Ndio maana waliondoa hofu wanajua kama hii korona imeletwa na shetani, hainihusu, Mungu atanilinda. Na kama imeletwa kama pigo kutoka kwa Mungu, pigo inayotoka kwa Mungu haijawahi kupiga watu wa Mungu, inapiga waovu ili wamjue nani?
Mungu.
Haiwezi kapiga wacha Mungu ili wamjue Mungu, inapiga waovu ili wamjue Mungu. Ndio maana pigo ile walikuwa wanapigwa wa Misri ili wamjue Mungu wa Israeli wafanyaje? Uliona Mwisraeli alipigwa kule Misri, nao wakaja wakapigwa tu njiani, wanapigwa huko, wanapelekwa utumwani ili wakamwelewe Mungu warudi. Lakini kipindi wakiwa na Mungu hakuna pigo lililokuwa linashuka juu yao. Tunapojiandaa kupokea Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, tutakayeishi naye sasa maisha yote, ondoa hofu ya ghafla. Ndiyo, imeisha, endelea.
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako,
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako,
naye atakulinda mguu wako usinaswe.
hatakulinda ili miguu yako isifanywe, isinaswe. Shetani, kuna wimbo mmoja alikuwa tunaimba kwetu huko zamani, nilikuwa nasikia wanaimba shetani ana sijui shetani ana miradi mingi, wateja wengi wamejazana. Sijui wimbo ni wimbo wa Kisabato, sijui ni wimbo wa wapi. Ni wa Kisabato. Lakini mbona inataka kuimbwa kama watu waliokuwa naimba kwetu kule kwenye klabu moja hivi. Chorus yake, wateja wengi wamejazana. Tulipokuwa tunavuta kokoro ndo tulikuwa na kia namna hiyo. Au nyinyi mnaimba na kii nzuri. Kwetu kule kuna kuvuta kokoro. Sasa ndio tunaimba hivyo. Sasa kuna miradi zile za shetani ambazo zinawekwa mitego, na kuna wimbo mmoja tunaimba kwenye kitabuni kwamba mitego elfu, si inaimbwa sijui wimbo namba ngapi? Inaimbwaje mitego elfu? Inaanzaje? Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wako ushike, adui wengi unazo. Adui wengi ufanywe kufichwa. Siwezi tembea peke, adui.
Kiwa katika pendo, mitego inayotunasa, mitego elfu ya yule adui haiwezi katufanyaje. Jioni ya leo tunapoenda tena kuomba, kila mmoja unaweza ukachagua kuongozwa na Mungu, unaweza ukachagua kuongozwa na Roho, unaweza ukachagua kuwa sehemu ya ile familia inayobarikiwa na Mungu. Unaweza ukawa sehemu ya wale ambao wataondoa hofu, ukubali kumtegemea Mungu, ukaondoa vitu vingi ambavyo unavitegemea. Watu wengi wengine wameweka, wenye hofu wameweka eti mfupa wa nguruwe aliyeliwa kwa lema pale, ndiye ameweka kwenye nini? Aliyemla nguruwe mwenyewe alikuwa mlevi. Amekunywa kwanza, amekula nguruwe, alafu amechukua mfupa amerusha chini. Mjinga taira amechukua, inaondoa majini. Nguruwe majini nakwambia. Sasa kama nguruwe wazima tuliwadumbukiza kwenye bahari, wote wakafa, unanitisha na mfupa wake. Mwingine amechukua eti mavyuma. Unafikiri yale ni mabangili? Mtu amechukua mavyuma mazito ameweka, na ilishawahi kuua mtu mmoja huko kwetu. Tena nikasema shetani ni mzuri kwenye hiyo, amemfundisha watu wengine. Ameweka hayo mavyuma huko na huko, eti anaendesha baskeli. Nafikiri mlisikia alifia hapa Minga hapa kwenda hapa. Anaendesha baskeli akaachia, akarudisha mkono nyuma, vyuma vikampiga pingu. Akaenda akafa naangalia. Walinzi wakamfanyaje? Wakamuua. Yaani walinzi wakamtegea, wakamkamata kwa nyuma. Mavyuma. Hacha kila tabia. Unaenda kwa mganga, unaenda unakaa kwenye kakigoda, eti anakulinda, mganga mwenyewe kaoga. Niliona kaigizo moja, nafikiri wanapita pita kwenye mtandao. Mtu mmoja yuko kwa mganga, eti mganga anamkinga, jamaa mmoja akatoka huko na panga anakimbia, anapita kwa mganga pale, mganga naye akatoka mbio. Ulinzi ni kwa nani? Kwa Mungu. Ulinzi ni kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Tusimame.